Alafu nimpe Saidi amsilimishe mwingine. Utarudia maneno nyuma yangu, sema ashhadu pole pole tu. Sema ashhadu, au siogope, Allah ilaha illa Allah. Ashhadu alla ilaha illa Allah wa ashhadu
I,
anna Muhammad Rasulullahi. Hatari cha kuwa Muislamu mama. Unaona si ngumu. Sema nakiri kwa moyo. Mpe mic kwanza, mpe mic uyamalize. Sema nakiri kwa moyo na kutamka kwa, weka mic kwa mdomo tu, na kutamka kwa ulimi ya kwamba hapana apasaye kuabudiwa kwa haki ila Mungu mmoja. Weka mic kwa mdomo tu. Na Muhammad ni mtume wake. Takbir. Unapenda jina gani ya Kiislamu? Kuna Mariamu, kuna Fatuma, kuna Zaitun, kuna Rahma, kuna jina lingine gani kina mama? Halima, Aisha. Unapenda gani dadangu? Weka mdomo, mwambie kina mama. Weka, unapenda nani? Takbir. Amechagua jina Aisha. Kina mama nataka abadilike. Kama kuna karibu Sara alapatiwe, kama kuna ile nguo kina mama apatiwe Uislamu. Avae nguo arebeke. Dada, na wewe unaitwa nani? Mary, uko tayari? Sema ashhadu alla ilaha
Ashahadu aina ilaha ilaha illallah ashhadu anna ahada Muhammad
illa Allah illa Allah wa ashhadu anna Muhammad Muhammad Muhammad
Muhammad Rasulullahi.
Rasulullahi. Nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba Mwenyezi Mungu ni Mungu mmoja
Nimekiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba Mwenyezi Mungu ni Mungu mmoja
na Muhammad ni mtume wake.
na Muhammad ni mtume wake.
Ewe Mwenyezi Mungu, ewe Mwenyezi Mungu,
O Mwenyezi Mungu
niongoze katika Uislamu,
niongoze katika
katika Uislamu.
Uislamu.
Waislamu takbir. Waislamu sijasikia bana. Waislamu takbir. Mashaallah, mashaallah. Dada yangu Mary, unapenda jina gani ya Kiislamu? Kuna Mariamu, kuna Hadija, kuna Fatuma, kuna Zaitun, kuna Rahma, kuna majina haya yote unapenda jina gani?
Mariamu.
Mariamu, takbir. Mariamu alikuwa mamake Yesu. Suratul Maryam sura ya 19 aya 19 16. Hebu sikia hapo.
Qur'ani 19 16.
Waislamu tunaomba kina mama wavae nguo, wakae sasa vizuri nao wajue kwamba wamekuwa Waislamu. Hizi manguo kama mnao kina mama leteni inshallah. Hii ni nusra.
Msalimie mwalimu pale. Shikilia tu hapo. Shikilia pikipiki isianguke na usichoke. Naam.
Mzee wangu, habari gani?
Mkaribishe tu mzee wetu.
Nafurahi sana. Dakika moja tu. Keti dakika moja tu.
Mkaribishe mzee. Aya, asante sana. Hebu mpe mzee maiki. Mzee, chukua tu maiki usiogope.
Mimi sitaki kuongea.
Hata sitaki tuongee sana. Hebu nikumbushe jina lako.
Simon.
Simon. Simon Ohoro waku.
Wewe
Nime. Maneno ya Mungu ni kuongea maneno ya Mungu ni vibaya ama ni vizuri?
ni vizuri
Si ni vizuri kabisa. Na mtu akikaa kusikiliza ama kuzungumza maneno ya Mungu anabarikiwa na nani?
na Mungu.
Sasa unataka hizo baraka zipotee hivyo ndugu yangu Simon?
Nilikuwa shughuli, wacha niende kwanza.
Haya, sawa sawa. Haya, asante. Karibu sana. Hiyo tu salamu ilikuwa muhimu. Kwa hivyo hebu tumuone Nabii Yesu kwa mujibu wa kitabu cha Qur'ani 3:52
Qur'an 3:52 Al-Karim, baada audhu billahi minash shaitani rajim.
inasemaje?
Bismillahir rahmanir rahim.
Ehe,
3:52 nasema hivi: lakini Isa
inasemaje? Lakini Isa, yani Bwana Yesu,
alipoona ukaidi wao umeshtadi,
alipoona ukaidi wao umeshtadi, alisema,
alisema, ni nani watakuwa wasaidizi wangu kwenda katika kutangaza dini ya Mwenyezi Mungu?
Nabii Isa anauliza, ni nani atakuwa wasaidizi wangu katika kuenenda kuitangaza dini ya Mwenyezi Mungu? Endelea.
Wanafunzi wake wakasema,
Wanafunzi wa Bwana Yesu wakasema,
sisi ni wasaidizi wa kutangaza dini ya Mwenyezi Mungu,
sisi ni wasaidizi wa kutangaza dini ya Mwenyezi Mungu. Endelea.
tumemwamini Mwenyezi Mungu
Sisi tumemwamini Mwenyezi Mungu na ushuhudie ya kwamba sisi tumejisalimisha kwa Mwenyezi Mungu.
na ushuhudie ya kwamba sisi tumejisalimisha kwa Mwenyezi Mungu.
Ndugu, habari gani? Uko salama kabisa? Asante, asante sana. Haya, twende mwalimu. Kwa hivyo wao wamejisafanya nini?
Inasema ushuhudia kwamba sisi tumejisalimisha kwa Mwenyezi Mungu.
Ushuhudie. Naam, sisi tumejisalimisha. Imeisha.
Niendelee chini.
Haya, ehe.
Mola wetu, tumeamini ulioteremsha.
Mola wetu. Haya, tulia. Kwa hivyo wafuasi wa Bwana Yesu wanasema sisi tumejisalimisha kwa Mwenyezi Mungu. Maana ya kujisalimisha, yani tunafuata sheria, total submission to the creator. Ina maana wewe ni unyenyekevu na unyenyekevu ni Uislamu. Kwa hivyo Yesu kwa mujibu wa kitabu cha Qur'ani alikuwa ni Muislamu. Je, Yesu kwa mujibu wa kitabu cha Biblia alikuwa anafuata dini gani? Mwalimu, nisomee kitabu cha Mathayo 5:25.
Mathayo 5:25
Mathayo 5:25 inasemaje?
inasema hivi, kitabu cha Mathayo 5 mstari wake ni 25, kwa wale wanaosoma maandiko matakatifu ya Biblia
Ehe, Lia inasemaje?
inasema hivi 5:25.
Naam, 5:25.
Inasema hivi 5:25, ilishafika. Patana mshtaki wako upesi,
Yesu anamwambia, anasema patana na mshtaki wako upesi,
wakati wapo pamoja naye njiani,
wakati wapo pamoja naye njiani,
yule mshtaki asije akakupeleka kwa kadhi,
yule mshtaki asije akakupeleka kwa kadhi,
na kadhi akakupeleka kwa askari,
na kadhi akakupeleka kwa askari, ukatupwa gerezani.
ukatupwa gerezani.
Yesu anasema patana na mshitaki wako upesi. Yaani ukiwa umekosana na mtu, Yesu anakupatia njia. Anasema patana na mshtaki wako upesi kabla huyo mshtaki wako hajakupeleka kwa kadhi. Kadhi ni hakimu wa dini ya Kiislamu. Maana watu wanaohukumiwa na kadhi sio watu wa dini nyingine, hao ni wa dini ya Kiislamu. Kwa hivyo ina maana Yesu anafundisha kuhusiana na dini nzuri, dini ya Kiislamu. Hebu nione Waislamu wangapi wamefika? Waislamu wangapi wako area leo? Waislamu wako wengi kabisa. Waislamu wangapi? Nawaona vizuri kabisa. Kama kuna Mkristo pengine ako na swali, tunamwomba aweze kukaribia ili aweze kuuliza. Kwa hivyo kwa hayo machache tunaendelea. Je, watakao fuata Uislamu watapata faida gani? Mwalimu, nisomee Qur'ani 40:40. Qur'ani 40:40.
Baskeli babako,
Naam mwalimu ananiona.
baskeli iko kugonga babako, anakuona.
Nataka kusalimia ndugu yangu hapa. Ni aje bro? Poa sana. Unaitwa nani bro?
Safari
Salim. Muislam.
sawa
Very good. Muislamu kutoka wapi?
wa pipeline.
Pipeline. Haya, asante sana Salim. Haya. Haya, tuendelee.
Kitabu gani mwalimu?
Sijatoa kitabu. 40:40 Qur'ani. Watakaofuata Uislamu watapata faida gani? 40:40 Qur'ani. Twende mwalimu.
40:40 Alkarimu inasema bismillahir rahmanir rahim.
Inasemaje?
Inasema hivi mwalimu wangu, inasema hivi mwalimu wangu, inasema aje? Afanyaye ubaya hatalipwa ila sawa na huo uovu wake,
Sawa. Afanyaye ubaya. Kwa hivyo Qur'ani inatuambia yeyote ambaye anafanya ubaya hatalipwa ila sawa na huo uovu wake ama ubaya wake, na afanyaye wema
na afanyaye mema akiwa mwanamume au mwanamke
akiwa mwanamume au mwanamke naye ni Muislamu, basi hao wataingia peponi.
naye ni Muislamu, basi hao wataingia peponi.
Ndugu, habari gani? Hebu nisalimie kidogo, mundu wa nyumba wahana hatia aukogeithia hanini mani. Haya,
Wege jacket imeshashigana.
haya sawa. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu anatuambia katika kitabu cha Qur'ani, afanyaye ubaya hatalipwa ila sawa na huo uovu wake, na afanye wema akiwa mwanamume au mwanamke naye ni Muislamu, basi hao wataingia peponi, yani watapata uzima wa milele. Kwa hivyo yote ambaye anafuata Uislamu akitenda matendo mazuri, aswali, atoe sadaka, afunge, afanye maamrisho yale Mwenyezi Mungu anaamrisha, basi Atapata uzima wa milele. Ndugu, niaje? Kupoa. Kwa hivyo wale wanaofuata Uislamu wakifanya matendo mazuri watapata pepo ama watapata janna ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwalimu, nifungulie Qur'ani 30:30. Hapa ni mada kutoa mpaka kieleweke.
Mada muhimu. 30:30 inasema Al-Karim.
Ehe.
30:30
Qur'ani 30 aya yake ya 30
inasema baada audhu billahi minashaitani rajim, bismillahi rahmani rahim.
inasemaje?
Qur'ani 30 aya yake 30
Qur'ani 30:30.
inasema hivi:
Makanika ama si makanika?
basi uelekeze uso wako katika dini iliyo sawasawa.
Basi Mwenyezi Mungu anatuambia katika kitabu cha Qur'ani, basi wewe katika kuelekeza uso wako kwenye dini, elekeza uso wako kwenye dini iliyo sawa sawa.
Ule rafiki yangu wa zamani ule
Omera intie, njoo nisalimie Omera Bimosa.
Idirade Bimusa inasema 30:30, basi uelekeze uso wako katika dini iliyo sawasawa,
30:30 Qur'ani. Basi uelekeze uso wako katika dini iliyo sawasawa,
ndilo umbile Mwenyezi Mungu aliyowaumbia watu,
ndilo umbile Mwenyezi Mungu aliyowaumbia watu, yaani dini hii ya Kiislamu.
yaani dini hii ya Kiislamu.
Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anasema wewe mwanadamu, ukiwa unaelekeza uso wako, elekeza uso wako kwenye dini iliyo sawasawa, ndilo umbile ambalo Mwenyezi Mungu amewaumbia watu, yaani dini hii ya Kiislamu. Kwa hivyo kila mwanadamu anapozaliwa anazaliwa akiwa Muislamu. Hebu nisalimie ndugu yangu hapo. Najua hapa ni barabarani, lazima tusalimiane. Ndugu, habari?
Sana.
Unaitwaje ndugu yangu?
Naitwa Elkana. Elkana
Elkana. Jina nguvu sana kabisa. Elkana nani?
Mahete.
Mahete. Wewe Elkana, mimi ni Saidi, mimi ni Muislamu. Wewe na wewe?
Mimi ni Mkristo.
Rafiki yangu mkubwa kabisa Mkristo. Abubakar, Ushasikia mtu kama huyo?
Naam.
Hebu nenda msalimie ndugu yangu pale.
Ai, anaitwa Elikana Amborolie.
Elkana.
Huyu ni wa kwetu Ingo.
Emalai.
Amborolie.
Abalaiba.
Ni mtu wa Shamakhokho.
Huyu ni wa Kakamega town. Hebu nikupatie zawadi.
Mpe.
Kwa kupatia zawadi na mwalimu.
Hebu hapo nimpatie zawadi. Elkana, habari ya leo?
Yes. Nzuri sana.
Amani ya Mungu iwe pamoja nawe.
Ndio, amen.
Amina. Leo mtakiri amani.
Eh?
Si unaniambia na wewe pia uwe na amani, si ndio?
Pia nao uwe na amani eh.
Sasa Elkana, umeniambia wewe ni Muislamu.
Hapana, mimi ni Mkristo.
Samahani. Najua mzee nao unakuja vibaya. Umeniambia wewe ni Mkristo.
Naam.
Wewe ni Mkristo wa kanisa gani? Unajua kuna nyingi, siko ubaya. Najua kuna KAG, kuna KAC, kuna KAP, kuna KAN, ziko nyingi yani. Kuna Kavoronokia, kuna Maranatha, kuna Katoliki, salale, kuna Wasabato, kuna ile ya Malindi inaitwa Pastor nani? Makenzi, yani ziko nyingi tu. Wewe ni wa kanisa gani?
Okay, mimi ni gospel.
Wewe ni gospel.
Naam.
Gospel of God, si ndio?
Yes.
Asante sana. Wewe ni wa gospel, unamwamini Bwana Yesu?
Ndio.
Yesu akikwambia simama, utasimama.
Ndio.
Akikwambia kaa chini, utakaa.
Ndio.
Haya. Sasa sijui Elkana, uko na swali pengine ungependa kuuliza kwa leo?
Sina swali.
Hauna swali. Elkana, kuna kitu ambacho Bwana Yesu anasema. Unajua mimi kama Muislamu nasema namfuata Bwana Yesu, si ni sawa?
Ndio.
Wewe vile vile ukiwa na Mkristo pia unasema namfuata nani?
Bwana Yesu.
Bwana Yesu. Hapa kidogo wengine watachanganyikiwa, wanashangaa Muislamu anasema namfuata Bwana Yesu, huyu naye Mkristo anamfuata nani? Bwana Yesu. Sawa? Sasa Yesu kwa mujibu wa kitabu cha Biblia au pengine kwa mujibu wa kitabu cha Qur'ani, pengine wewe unaweza kuwa unajua alikuwa akifuata dini gani?
Hapo sijajua.
Hapo hujajua. Hebu kwa dakika kidogo nikufundishe Yesu. Tumwangalie Yesu kwa kitabu cha Biblia. Si unaamini kitabu cha Biblia?
Ndio.
Very good. 100% ama uko na shaka nayo?
Sina shaka.
Hauna shaka na kitabu cha Biblia. Mwalimu, nisomee kitabu cha Yohana 14 mstari wake wa 6.
Yohana 14 mstari wake wa 6, Yesu akajibu akasema,
Yesu akajibu akasema, Yesu anasema, Elkana tuwe pamoja.
mimi ndimi njia.
Yesu anasema aya
Nataka kuhakikisha kwa maandiko. Inasema hivi, bwana Elikana 14:6 Inasema hivi 14:6 inasema acha nifikie hapa, inasema Yesu akawaambia, mimi ndimi njia,
6. Yesu akawaambia, Yesu anasema mimi ndimi njia, kweli na uzima, mtu haji kwa Baba ila kwa njia yangu mimi.
kweli na uzima. Mtu haji kwa Baba ila kwa njia yangu mimi.
Mpe Alkano. Alkano, kitabu cha Biblia kinatuambia Yesu akasema yeye ndiye njia, sawa?
Ndio.
Je, Yesu aliposema yeye ni njia alimaanisha alale chini tumkanyange, ama pengine umeelewa vipi?
Mimi kuelewa kwangu ni kuwa ukimfuata ndio yeye ndio barabara, yeye ndio mwangaza yani
Mwangaza ya kufika kwa nani?
kwa Baba.
Kwa Baba. Baba ambaye ndiye nani? Ndiye Mungu, si ni kweli?
Naam.
Kwa hivyo ukifuata mafundisho ya Bwana Yesu utapata uzima wa milele.
Wa milele.
Sawa, asante sana. Hebu tuangalie katika njia za Bwana Yesu, tuangalie njia moja. Yesu akikupa zawadi utachukua? Haya, dakika mbili alafu nikuachilie. Haya, dakika mbili tu ndugu yangu, andiko moja tu. Yesu akikupa zawadi utachukua?
Naam.
Haya mwalimu, hebu Yesu ampatie ndugu yangu zawadi. Mwalimu, nisomee Luka 3:11.
Acha tumpe zawadi, anasema nenda mbali, nenda kazi.
Haya, sawa sawa, tumpe zawadi.
3:11 kitabu cha Luka.
3:11 Luka.
Yesu akajibu akawaambia,
Yesu anajibu anasema, mwenye kanzu mbili asiye na kanzu mpe ndugu yangu.
mwenye kanzu mbili ampe asiye na kanzu.
Alkano, wewe Yesu anasema mtu akiwa na kanzu ngapi?
Yes. Pili.
Mbili, ampe yule hana nini?
Mwenye hana kanzu
Mimi na wewe, nani aliyevaa kanzu?
ni wewe.
Ni mimi, sawa?
Naam.
Niko na kanzu gunia nzima iko pale kwa hii bagi, sawa?
Naam.
Yesu anasema ukiwa na kanzu mbili umpe yule hana nini?
Mwenye hana kanzu
Mwenye hana kanzu. Na kitu tukifuata mafundisho ya Bwana Yesu tutapata uzima wa milele.
wa milele.
Kwa hivyo mimi kama nampenda Bwana Yesu inabidi nikupe nini?
Kanzu moja.
Kanzu moja. Na Alkano, nikikupa kanzu ukivaa, tuanze kutembea hapa, watu wakikuona wanasema salale, Alkano ameshakuwa dini gani?
Muislamu.
Very good. Kumbe Yesu anataka uwe nani?
Mbili.
Shika. Hiyo imeisha chaji. Qur'ani 2:138.
Ile stand wote 2:138.
2:138.
Andiko la mwisho alikana akienda kuondoka, anasema hivi 2:138.
Hakuna shida. Mzee wangu, habari ya leo? Uko salama? Mashallah, hebu msalimie ndugu yangu. Maneno ya Mungu lazima tujuane, tusalimiane. Unaitwa nani ndugu yangu?
Naitwa Nicholas.
Nicholas nani?
Wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa Saidi. Washira kwa hana atia?
Ni kwega.
Kwega biũ, ũhoro waku?
Ũhoro no mwega.
No mwega biũ. Tageithia Sheikh Abubakar haria. Mugeithie Abubakar hau.
Ukogeithie.
Muheke kihanya. Mkaribishe.
Ikaradhi ya nini?
Tamu apumzike hapo. Mweka hau hanini.
Nini?
Ni kwa kile thina. Nicholas, hebu soma hiyo aya.
Aiwe maodo magai.
Maũndũ ma Ngai ni mega.
Qur'ani ni Qur'ani na Qur'ani.
Ni Qur'ani.
Inasema ngapi?
Qur'ani 2:138 tumwachie Alkano aende jumbani.
Qur'ani 2:138. Anaenda kazini. Inasema hivi, Uislamu ni pambo la Mwenyezi Mungu aliyotupamba.
Inasemaje? Uislamu Qur'ani inasema Uislamu ni pambo la Mwenyezi Mungu alilotupamba.
Kweni na nyinyi Waislamu.
Kuweni Mpe Alkano. Alkano, Qur'ani inasema Uislamu ni pambo la Mwenyezi Mungu alilotupamba. Je, Alkano, Mungu anaweza pamba kitu kibaya?
Hapana.
Akipamba kitu ina maana ni kizuri.
Nzuri.
Kwa hivyo Uislamu ni mzuri.
Nzuri.
Sasa Mungu anasema kwa mujibu wa kitabu cha Qur'ani, Mwenyezi Mungu ndiye amepamba Uislamu. Sawa? Kuweni na nyinyi kina nani? Waislamu, sawa?
Naam.
Mimi tayari Alkano ni Muislamu. Sasa wewe ndio bado haujakuwa Muislamu. Wasemaje uwe Muislamu? Raha tupu. Wasemaje Alkano?
Hakuna neno kwa sababu ni kanisa ya Mungu.
Ni msikiti ya Mungu.
Naam.
Wasemaje, uko tayari kuwa Muislamu Alkano? Uko tayari?
Labda nijipange sababu
Haya, sawa, ukijipanga Alkano. Lakini leo umetoka hapo ukijua ya kwamba Uislamu ndio dini ya nani?
ya Mungu.
Ya Mungu. Na tumekuta Yesu alikuwa ni nani?
Oh, Mungu.
Muislamu, si ni kweli?
Naam.
Alivaa kanzu, si ni kweli?
Ndio.
Haya, kwa hivyo Alkano, mpatie ndugu yangu, maana namuona ako pengine ako na shughuli, hebu nimpatie nimsalimie kidogo.
Sawa.
Karibu sana. Wewe tunasema tayari tumemaliza, tunasema wama alaina ila albalaghul mubin, haiko juu yetu ila kufikisha ujumbe ulio wazi. Siku ya Kiyama, alhamdulillah, alkaba tumekufikishia, ni wewe mwenyewe uende utafakari, hapa ndio pazuri ama hapa ni sasa. Ndugu yangu, nenda ukafanya shughuli, utafutie watoto riziki. Asante sana, ubarikiwe. Ndugu, hebu nikumbushe jina tena, unajua Nicholas.
Naitwa Nicholas. Yes sir.
Nicholas, wewe ni Mkristo ama ni Muislamu?
Ukristo waona hata wewe
Asante sana, karibu sana. Nicholas, wewe ni Mkristo, si ni kweli?
kabisa.
Wewe ni Mkristo na muamini Bwana Yesu.
Yesu ako.
Yesu wako yuko, si ndio? Ako hapa ama ako kule?
Asikumpata huku, kumpata.
Wewe ukumpata huku, kwa hivyo hayuko huku.
Hayuko huku, ako kule kwa baba yake.
Kwa hivyo hayuko, kwa ufupi. Ako kule kwa baba yake. Pengine uko na swali ungependa kuuliza Waislamu?
Asiulizi swali, ni haraka sana.
Wewe hauna swali.
Sina swali.
Hauna swali. Mimi nikuulize na siko ubaya.
Na uliza tu.
Unajua tuko hapa kwa sababu wewe ni rafiki yangu.
Endelea.
Unaona? Sisi ni marafiki. Mwalimu, nisomee Qur'ani 5:82. Qur'ani 5:82. Rafiki yangu ndio akae free, yani awe free kabisa, asiwe na wasiwasi. 5:82 sehemu yetu. Mbele mbele atawale, o nyuma nyuma atawale, o kando kando atawale, mwachie Yesu atawale.
Tunaanzia hapa. Inasema
Inasemaje? Twende mwalimu.
inasema utawaona walio karibu na urafiki na Waislamu
Utawaona walio karibu na urafiki na Waislamu ni wale wanaosema sisi ni Wakristo.
ni wale wanaosema sisi ni Wakristo. Hayo ni
Kumbe Muislamu na Mkristo wao ni kina nani? Ni marafiki.
Ni madugu.
Ni marafiki. Mpe maiki. Kumbe sisi ni wewe ni Mkristo, si ni kweli? Na Qur'ani inasema Muislamu na Mkristo wao ni kina nani?
Ni madugu.
Ni marafiki, si ni kweli? Kwa hivyo wewe ni rafiki yangu. Sasa hebu niambie kusema ukweli, unaweza kuona rafiki yako anaingia kwa moto ukamwacha?
Sana tena. Italingana ni kwa nini unaingia kwa hiyo moto.
Unaweza mwacha tu aingie?
Kama inakuhusu na kuachilia ikuhusu.
Hebu nimsalimie mzee. Mzee, habari gani?
Vile.
Mzee unaitwa nani?
Ndegwa.
Charles Ndegwa kwa hana ate.
Good.
Uhoro waku?
Mega.
Mundu wa muciĩ.
No.
Umĩte mwena ũrĩkũ?
Ile.
Nyeri. Kwao nĩ mũciĩ biũ. Nyeri ha?
Eh.
Othaya. Othaya niko na rafiki yangu huko ametoka Othaya. Mimi ni wa Nyeri, Nyeri pale Kangemi. Unajua Kangemi?
Eh.
Mimi nimesomea shule inaitwa DEB, Muslim Primary School. Unajua?
Ayo.
Haujui iko Nyeri pale town. Unajua majengo vizuri?
Ndio.
Very good. Unajua msikiti ya majengo pale iko?
Iko.
Hebu msalimie ndo rafiki yangu pale, anaitwa Abubakar kutoka sehemu za
usiende, mimi nakupatia zawadi bado, zawadi yako iko.
Nimkaribishe mwalimu.
Okogethie
Simsalimie mzee mwenzako pale.
oka hanini gathe eni maundu maya ni magai ikarathe ikarathe ikara hanini ikara nawe.
Anini gabe. Ni maundu ma Ngai mani karaude hani dakika hanini dakika eni ayampatie ndugu yangu. Sasa ndugu yangu, mimi nimekuita hapa kama rafiki yangu, sawa? Mimi nadhani umesikia nimetoa aya kwa Qur'ani nikifundisha yule ndugu yangu ya kwamba Uislamu ni pambo la Mwenyezi Mungu alilotupamba, kisha Mungu anatuambia sisi tuwe Waislamu, sawa? Lakini niko na mwalimu wangu, mwalimu ambaye amenifundisha kutoka sehemu za hapa Nakuru, nataka aje akusalimie. Anaitwa Sheikh Abubakar Arab Chingisa. Karibu sana Ustadh Abubakar. Faliyatafadhal mashkura.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajmain, amma ba'd. Maina, habari ya mchana.
Poa sana.
Umesema wewe uko kwenye kanisa gani? PCEA, Full Gospel, Redeemed Team, Jehovah Witness. Wewe ni wa gani?
Nilisema mimi ni Mkristo, sikutaja kanisa.
Wewe ni Mkristo. Kwa nini wewe umekuwa Mkristo?
Sikutaja kanisa. Nilijipata hapo.
Ulijipata. Sasa kama wewe ulijipata kuwa Mkristo, unasikia Wakristo wakisema wanamfuata nani?
Si Wakristo wanasemaga, niulize mimi.
Nakuuliza wewe Maina, wewe unamfuata nani katika Ukristo?
Si Yesu Kristo.
Unamfuata Yesu Kristo. Asante. Hebu sikia hapo. Luka Mathayo 4:23 msomee.
Wewe bwana, mimi nimetumia.
Hatukuruhusu uende tu andiko la mwisho. Andiko la mwisho
Weka tu hapo. Kitabu cha Mathayo. Mathayo 4:23.
23.
4:23.
Mathayo Mtakatifu.
Na kupata Sheikh Saidi.
Naye alikuwa akizunguka katika Galilaya yote akifundisha katika masinagogi yao.
Ehe. Ndiyo. Ehe. Mpe. Yesu alizunguka katika Galilaya yote akifundisha mafundisho ya Mungu katika nyumba inaitwa nini?
Sinagogi.
Sinagogi. Ukimwona mtu anafundisha watu kanisani, huyo ni Mkristo, si ni kweli? Ukiona mtu anafundisha watu msikitini, huyo anakuwa nani ndugu yangu?
Kwa msikiti ni Muislamu.
Very good. Na Yesu alifunza watu katika nyumba inaitwa sinagogi, si ni kweli? Sasa wewe kwa maana wewe ni Mkristo na umeona jua kabla yangu mimi, nini maana sinagogi?
Ha?
Nini maana sinagogi?
Mahali Wakristo huungana.
Mahali Wakristo huungana. Mimi na wewe na Biblia, nani kweli?
Nafikiri ni sisi.
O sisi, hebu Biblia iseme kweli hapo. Nini maana sinagogi?
Wewe mtu aliweka hapo hiyo muda wote.
Unaenda sasa hivi andiko la mwisho ile.
Hii muda ni ya pushi hapa, you are pushing me.
Soma huko. We're not putting you. We're trying to ndio.
Sinagogi maana yake ni msikiti wa Wayahudi.
Ehe. Mpe. Kumbe sinagogi ni nini? Ni mimi niko hapa mwali ndugu yangu mzee yuko wapi? Sema na mimi.
Ni nini?
Sinagogi ni nini?
Nimekujibu nikakwambia ni mahali wa Kristo hukutana kuomba.
Biblia imesema ni nini?
Sikusikia.
Nasikia, rudia hapo tena.
Sinagogi maana yake ni msikiti wa Wayahudi.
Mpe. Sinagogi maana yake ni nini?
Msikiti tu.
Ni msikiti wanaenda watu wa dini gani?
Ya Islamu.
Kumbe Yesu alikuwa nani? Takbir.
Alikuwa Muislamu.
Na wewe kama unampenda Yesu utakuwa nani? Kama wewe unampenda Yesu utakuwa nani?
Na anakuwa Mkristo.
Mpe huyo baba.
Usinipeleke mahali unafikiria utanipeleka.
Mpe huyo 15 Korinto wa kwanza.
Na hapo wao nao waliolala katika Kristo wamepotea.
Ndiyo. Ndiyo. Mpe ndugu yangu, ndugu yangu. Hebu sikia anasemaje, rudia tena.
Na hapo wao nao waliolala katika Kristo wamepotea.
Ndiyo. Ndiyo. Mpe mic. Wamefanyaje?
Nimepotea mimi.
Inasema Wakristo wamefanyaje?
Sijui ati wamepotea wao, si mimi.
Wewe dini gani?
Ni Wakristo wamepotea, mimi ni Mkristo sijapotea.
Ndio, Wakristo wakiwa wawili wanakuwa kina nani?
Na unanilenga sana. Nimepotea wapi?
Anasema hivi, umepotea wapi?
Umesema Wakristo wamepotea, si Mkristo.
Mpe huyo baba.
Mimi ni Mkristo, si Wakristo.
Mpe huyo, wewe Mkristo eh?
Na sijapotea, nimejileta hapa.
Baba.
Haya, sawa sawa sawa, nenda kapio.
Mzee wangu. Mzee wangu ananifurahisha sana. Hebu Waislamu mkono juu, Waislamu. Unajua mada ilikuwa Sheikh Saidi leo. Barakallahu fikum. Hebu Wakristo wa kweli. Wakristo wangapi jamani? Wakristo wangapi? Jamani, kama wewe ni Mkristo usione haya. Kitabu cha Petro wa kwanza 4:16 inasemaje?
Lakini kwa sababu ukiwa ni Mkristo
Kwa sababu ndugu yangu akiwa ni Mkristo usione haya ndugu yangu, bali
usione haya, bali mtukuze Mungu.
andiko limekwisha, mashallah.
Imeisha.
Asante. Kwa hivyo alhamdulillah, kwanza kabisa tunamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala jioni ya leo kwa kuwa yeye ni mweza wa kila jambo, ametujalia kuwepo hapa katika maeneo haya ya Pipeline, ikiwa lengo ni kuelimishana na kufundishana. Ndio Mwenyezi Mungu anatuamuru, au Mwenyezi Mungu anasemaje? Qur'ani sura 3 aya 104.
Qur'ani 3:104.
Inasemaje?
Qur'ani 3:104 inasema hivi: Bismillahir Rahmanir Rahim.
Nakupata.
Na wawepo katika nyinyi watu wanaolingania kheri, yani Uislamu,
Ndio. Yani Mwenyezi Mungu anasema na wawepo katika nyinyi Waislamu watu wanaolingania kheri, yani bi maana Uislamu, wanaita watu katika Uislamu. Endelea.
na wanaoamrisha mema
Na wanaamrisha mema,
na wanakataza maovu, na hao ndio watakaotengenekewa.
teremka. Na kumbe hao ndio watakaotengenekewa. Mungu anasema na wawepo katika nyinyi watu ambao kwamba watalingania heri, yani bi maana Uislamu. Namuona rafiki yangu wa zamani, ujambo ndugu yangu, habari ya kushinda? Hata salamu ndugu yangu siku hizi kwani tulikosana? Hatujakosana ndugu yangu, hebu ruka hapo kidogo nikusalimie. Yaani vile mimi nimekumisi sana hivi. Ndio ndio job ama umetokea?
Hii hata si kamera, ni simu hii.
Njoo kidogo. Subiri kidogo rafiki yangu, subiri. Mimi naitwa Abubakar, unaitwa nani?
Mimi naitwa Emmanuel.
Emmanuel. Unajua Emmanuel ni jina kubwa. Yaani Emmanuel, Mungu pamoja nasi. Ni kweli au si kweli?
Hivyo.
Sasa ndugu yangu, mimi ni Muislamu. Na Uislamu unasema nini kuhusu ndugu zetu wa Kristo? Hebu sikia 5:82 Qur'an. Hebu soma.
Inasema utawaona walio karibu kwa urafiki na Waislamu ni wale wanaosema sisi ni Wakristo.
Ndiyo. Ndiyo. Ehe. Ndiyo. Kumbe marafiki za Waislamu kina nani?
Wakristo.
Kumbe marafiki za Wakristo ni kina nani?
Waislamu.
Je, Muislamu akikupa zawadi ni vibaya?
Hapana.
Sasa nataka nikupe zawadi moja, ukienda nyumbani angalau na wewe pia vile vile uwapelekee watoto nyumbani zawadi. Saidi, msalimie kidogo alafu nimpe zawadi.
Hebu nisalimie zawadi muhimu. Kule Nairobi wanasema muhimbi timbi.
Nakukubali, unajua bado. Na Shoaib pia yuko hapa.
Bado karibu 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 karibu.
Shoaib, unamuona mzee? Unamwona mzee wako? Dakika moja tu, chukua. Chukua mic hiyo. Chukua mic dakika moja, chukua tu dakika moja unisalimie hapo hapo. Zawadi yako unapata ndugu yangu. Unaenda mbali? Karibu sana, jisikie nyumbani. Kwa hivyo Waislamu ama imani ya Uislamu wanaamini Mungu ni mmoja, na huyu Mungu ni Mungu pekee asiyekuwa na mshirika. Mungu asiyekuwa na mshirika bi maana hana ndugu, hana dada, hana mama, hana baba. Ndiye Mwenyezi Mungu, huyu ni mmoja. Ndiye Mtume Muhammad alipokuja katika bara Arabu alipata Waarabu wanaabudu Mungu zaidi ya mmoja, ndiposa akateremshiwa sura ya kumtakasa Allah Subhanahu wa Ta'ala kwenye Qur'ani sura ya 112 aya ya kwanza hadi ya 4. Hebu teremka.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Nakupata.
Qur'ani Suratul Ikhlas.
Ehe.
Sema yeye ni Mwenyezi Mungu mmoja tu.
Ndiyo. Qul wallahu ahad, yeye ni Mwenyezi Mungu mmoja. Sema yeye ni Mwenyezi Mungu mmoja. Wakikuyu wanasema uga gaine omwe tu. Wajaluo nao wanasema wachie Nyasaye en achiel kende. Sisi kule kwetu Kericho tunasema cheo mwao Jehova go agenge, yani sema Mwenyezi Mungu ni mmoja. Sasa ikiwa Mungu ni mmoja, huyu Mungu ana sifa kadha wa kadha. Sifa ya kwanza Mungu anasemaje? Endelea.
Mwenyezi Mungu tu ndiye anayestahili kukusudiwa na viumbe vyake vyote kwa kumwabudu, kumwomba na kumtegemea.
Ehe. Na nini? Ehe. Na kufanyaje? Ndiyo. Huyu Mwenyezi Mungu ndiye anastahili kukusudiwa na viumbe vyake vyote kwa kumwabudu na kumuomba na kumtegemea. Muislamu anafaa kumtegemea Mwenyezi Mungu. Muislamu hafai kutegemea mizimu wala waganga wala wachawi. Mwenyezi Mungu anasema ya kwamba yeye ndiyo wa kutegemewa kwa kumwabudu na kumuomba na kumtegemea. Teremka.
Hakuzaa wala hakuzaliwa
Lam yalid, wala hakuzaliwa. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu tunaizungumzia habari zake, si Mungu mzazi, si Mungu aliyezaa wala aliyezaliwa, ni Mungu ambaye kwamba aishie milele. Amina. Hakuzaa wala hakuzaliwa. Teremka.
wala hana anayefanana naye hata mmoja.
Wala Mwenyezi Mungu hafanani na kitu chochote, hana anachofanana nacho hata kimoja. Sasa sisi wanadamu hakuna mfano wa Mungu. Utapata mzungu anasema ya kwamba Mungu aliumba mwanadamu katika mfano wake. Sasa mfano ni kitu kinachofanana. Sasa ikiwa mimi na mwenzangu anayesoma pale hatufanani, je, ni yupi mfano wa Mungu? Sasa katika jinsia pia vile vile tuna jinsia mbili, kuna wanaume na kuna wanawake. Sasa yupi mfano wa Mungu? Dada ujambo? Dada habari? Naona umechoka, unaenda nyumbani. Mwenyezi Mungu anasema ya kwamba yeye ni Mwenyezi Mungu mmoja, wala hana anachofanana nacho hata kimoja. Teremka baba. Sasa kwa hivyo Mwenyezi Mungu anasema hakuzaa wala hakuzaliwa wala hana anayefanana naye hata mmoja. Sasa je, andiko linasemaje kwenye Qur'ani? Mungu, je, Mungu yupo? Na kama Mungu yupo, dalili ya kuonyesha Mungu yupo ni dalili ipi? Qur'ani 3:190.
Qur'ani 3:190 Inasema hivi: katika kuumba mbingu na ardhi
Ehe. Inasemaje? Ndiyo. Katika kuumbwa mbingu na ardhi
na mfuatano wa usiku na mchana
na katika hali ya kufuatana usiku na mchana.
ziko hoja za kuonyesha kuwepo Mwenyezi Mungu mmoja.
Tulia. Sasa katika kuumbwa mbingu na ardhi tunaona jinsi mbingu ilivyoumbwa. Hii mbingu hii tunavyoiona haina pillars, haina nguzo iliyoshikilia hii mbingu. Wazungu wamefanya utafiti, kutafanya utafiti kuangalia kama kuna nguzo katika kona kona ya mbingu mwisho wake, wakapata wanajipata pale pale walipotoka. Yaani huyu Mwenyezi Mungu, aya Qur'an inasema ya kwamba Yaani dalili ya kuonyesha Mungu yupo, kwanza unapoangalia mbingu na unapoangalia ardhi unajua Mungu yupo. Na mfatano wa usiku na mchana. Usiku leo hapa Kenya tunatumia masaa 24. Ikifika saa 12 za jioni, hata sasa hivi naelekea, tunaona hali imebadilika. Ikifika saa 1 za jioni giza inaingia. Nani mwenye kufanya haya yote? Ikifika alfajiri saa 12 tunaona kuna pambazuka. Nani mwenye kufanya haya yote? Huyo ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Juzi tumekuwa katika maeneo ya Narok wakapita wazungu wakashangaa jinsi msikiti ulivyotengenezwa au msikiti ilivyo. Basi wakataka kujua hii msikiti watu wanaabudu nini ndani. Wakaambiwa watu wanamwabudu Mungu, huyu Mungu anaitwa Allah, ni Mungu aliabudiwa na manabii tangu zamani. Basi yule mzungu naye tukamuuliza, na wewe unaamini kama kuna Mungu? Akasema hayupo Mungu, yeye anaamini ya kwamba kila kitu, everything is nature, yani kila kitu kimejitokeza tu, yani Mungu hayupo. Ni mwanasayansi, mtu aliyesoma akasoma vitabu, lakini anasema Mungu hayupo, Mungu hayupo. Lakini angalia, Muislamu anajua anapoona mbingu na ardhi, anajua kuna yule anayefanya. Mara tunaona nyota, mara tunaona mwezi. Habari zenu ndugu zangu bana, mmochoka sana, niwasalimie tu kidogo. Friend, vipi lakini mambo safi? Mimi naitwa Abubakar, unaitwa nani? Kama ohoro wako.
Moro.
Asante. Unatoka mwene oreko? Kirinyaga, Nyeri. Unatoka sehemu gani?
Huko Nakuru.
Na huyu brother naye vipi bro? Vipi dogo?
Poa.
Unaitwa nani?
Naitwa Jeff.
Sasa mimi bana nimeona kidogo nyinyi watu roho safi. Nikiwapa zawadi, mtakataa zawadi yangu kweli?
Haya, hapana.
Mtakataa?
Hapana.
Zaidi. Hebu nendeni pale kidogo niwape zawadi na mwenye nazo.
Tuombe zawadi, zawadi, zawadi.
Hawa lazima niwape zawadi. Zawadi muhimu sana.
Karibu karibu.
Ikara hao tuanze na mkubwa alafu mdogo. Tuanze na Kama, mpe. Kama ujambo lakini nafurahi nimeona wewe ni mtu kidogo naelewa.
Jambo.
Umesema kama wewe unashiriki na kanisa gani ama wewe ni Muislamu?
Mimi sishiriki na kanisa.
Hauendi kanisa? Kwa nini?
Mimi naamini Mungu
Unaamini Mungu yupo. Sasa lakini ushawahi kusikia mtu mmoja anaitwa Yesu? Anasema yeye ndiyo njia, kweli na uzima. Kweli si kweli?
kweli.
Meseji yake ama ujumbe wake ilikuwa vipi?
Yeye ndio njia.
Yeye ndio njia, si kweli? Akikupatia kitu unaweza kukataa?
Yeye siwezi kataa.
3:11 Luka, zawadi yako kwa Yesu na nakuongezea na zawadi nyingine. Teremka.
Luka 3:11 akajibu akiwaambia, mwenye kanzu mbili na ampe asiye na kanzu.
Inasemaje? Yesu akajibu akiwaambia, mwenye kanzu mbili mpe Kamau. Kamau, Yesu yule ambaye kwamba ndiye njia, kweli na uzima, anasema yule mwenye kanzu mbili ampe asiyekuwa na nini?
Ndio. Kanzu.
Kanzu ni nini ndugu yangu? Kwa maana mimi namuona Yesu anasema nikupatie. Kati ya mimi na wewe nani aliyevaa kanzu?
Wewe ndio uliyevaa kanzu.
Kwa hivyo nani anafaa kupatia mwingine?
Wewe ndio unafaa unipe.
Kwa hivyo Kamau hana kanzu, anafaa kupewa na nani?
Na wewe
Na mimi. Nikikupatia kanzu ukajipigilia ama ukavaa, na mimi nikavaa kanzu, watu wakituona njiani watasema wale ni watu wa dini gani?
Islam.
Ala, very good. Kumbe Yesu anataka uwe nani?
Nataka uwe Muislamu.
Uvae nini?
Vaa kanzu.
Na mimi nimeamua kukupa zawadi ya nini?
Kanzu.
Na kama amekubali kuchukua zawadi ya nini?
Kanzu.
Sasa utavaa kanzu peke yake, mpatie wewe Walawi 16:4, utavaa na nini?
Walawi 16 4 inasema hivi, atavaa kanzu na nini?
Ndio. Inasemaje?
Ataivaa ile kanzu takatifu ya kitani,
Utavaa ile kanzu takatifu ya kitani ya kitambaa kama hii.
atakuwa na zile suruali za kitani mwilini mwake,
Utakuwa na suruali kama hii yangu ya kitani mwilini mwangu.
atafunga ule mshipi wa kitani,
Niko na mshipi wa kitani lakini siwezi kutoa nguo sababu watoto wanapita pita. Nina nini ya kitani? Teremka.
naye atavaa ile kofia ya kitani.
Ya nini? Mpe. Mpe kwanza. Na wewe utavaa kofia ya nini? Kofia kama hii ya kitani. Kumbe unavaa kanzu na nini? Na kofia ya kitani. Maliza, teremka sasa.
Hayo ndiyo mavazi matakatifu.
Mpe. Kumbe hayo ndio mavazi nini? Kumbe hayo ndio mavazi gani?
Takatifu.
Matakatifu. Ukivaa mavazi matakatifu unaenda nayo wapi?
Nyumba ya Mungu.
Katika nyumba ya Mungu ambayo kwamba nyumba yenyewe ni takatifu.
Takatifu.
Takatifu. Sasa hiyo nyumba takatifu.
Inasemaje? Kutoka 3:3. Biblia Inasemaje?
Kutoka 3:3. Inasema hivi mwalimu.
Inasemaje?
Kutoka 3:3.
Endelea.
Inasema Musa akasema, nitageuka sasa nione maono haya makubwa, na kwa sababu kijiti hiki hakiteketei.
Ndiyo. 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 Teremka.
Bwana alipoona ya kuwa amegeuka ili atazame, Mungu akamuita kutoka katikati ya kile kijiti, akasema, Musa, Musa.
Ili Ndiyo. Akasemaje? Musa. Ndiyo.
Akasema, mimi hapa. Naye akasema, usikaribie hapa.
Ndiyo. Musa, Musa, usikaribie, ngoja kidogo zaidi. Musa, Musa, usikaribie hapa. Teremka.
Vua viatu vyako miguuni mwako.
Vua viatu. Hebu ngoja kwanza kidogo nionyeshe kwa action. Musa, vua viatu vyako miguuni mwako.
Cameraman.
Musa, cameraman anakuja kulala.
Musa, Musa, vua viatu vyako miguuni mwako,
Ndiyo. Vua viatu vyako miguuni mwako,
maana mahala hapo unaposimama
mahala hapo uliposimama
ni nchi
takatifu. Mpe.
Anayo.
Kumbe Musa anaambiwa vua viatu, kwa maana hapo aliposimama ni nchi na unavaa mavazi Haya mavazi yanaitwaje?
takatifu matakatifu. Kanzu.
Kanzu takatifu na kofia. Alafu unaingia nayo mahali gani?
Mahali patakatifu.
Wapi hapo? Kumbe msikiti ni pahali gani?
Mahali patakatifu.
Ndio hauingii na nini?
Uingie na viatu.
Lakini kanisani unaingia na nini?
Unaingia na viatu.
Kwa maana si pahali gani? Kwa maana si pahali gani Kamau? Kumbe pahali patakatifu unaingia na nini? Nakuja huko, nakuja kijana, nakuja. Usiwe wasiwasi. Kumbe ni mahali gani? Patakatifu.
Patakatifu.
Kumbe patakatifu utakana uvue nini?
Sio viatu.
Uvue viatu. Alafu kama ukivua viatu pale patakatifu, kinachofuatia 30:17 Kutoka. Ndio.
30:17 Kutoka.
Inasemaje?
Inasema hivi, 30:17. Bwana akanena na Musa na kumwambia, fanya na birika la shaba la shaba ili kuogea, nawe utaliweka kati ya hema ya kukutania na madhabahu, nawe utalitia maji, na Haruni na wanawe wataosha mikono yao na miguu yao humo hapo ingiapo ndani ya hema nyumba ya kukutania.
Akamwambiaje? Na tako lake Ndio. Na nini? Ndio. Na nani? Ndio. Na nini? Yani ya kufanyaje? Mpe. Kumbe mahala patakatifu baada ya kutoa viatu unaosha mikono na nini?
Miguu
Unaosha mikono na miguu, inaitwa kutawadha.
na miguu.
Sawa sawa, ndugu yangu.
Sawa.
Sasa Kamau, mimi nimeona wewe ni mtu unaelewa, na mimi nimesema kwa maana umekubali kuchukua kanzu na kofia. Si kofia pia unataka kama hutaki?
Nataka zikuje zote.
Zikuje zote. Sasa ukipata kanzu na kofia utakuwa mtu wa dini gani?
Atakuwa mjini wa Uislamu.
Uislamu. Wangapi wanamkaribisha ndugu yetu katika Uislamu? Wangapi wanamkaribisha? Inshallah. Angalia hao wote. Kwa hivyo karibu sana katika Uislamu. Kanzu utapata na kofia utapata. Sawa sawa.
Asante.
Na kuwa Muislamu si mambo magumu. Hakuhitaji wewe kuingia kwenye maji ama kukupeleka katika mto Ndarugu. Sasa hivi kule mto Ndarugu imefurika mpaka juu. Unaona? Hakuna kubatiza na maji.
Ndio.
Ni kutaja maneno mangapi?
Matatu.
Mawili.
Mawili.
Ya kwamba Mungu ni mmoja, Yesu ni mtume wa Mungu, Muhammad ni mtume wa Mungu, Ibrahim ni mtume wa Mungu. Ushakuwa nani?
Itakuwa Muislamu.
Unaona sasa rahisi ama ni ngumu?
Si ngumu.
Sema ashhadu alla ilaha illa Allah wa ashhadu
Ashhadu alla ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammad Rasulullah.
anna Muhammad rasulullahi. Tayari umekuwa Muislamu. Kwani ni ngumu kweli?
Si ngumu.
Unapenda jina gani ya Kiislamu? Kuna majina mazuri kama Ali, Hassan, Hussein, Muhammad, Ibrahim. Wewe unapenda gani?
Ali.
Ali, takbir. Sasa hayo maneno umesema katika lugha ya Kiarabu, isije ikasemekana ya kwamba wewe ulikuwa unasema maneno usiyoyajua. Sasa utarudia kwa Kiswahili, sema nakiri kwa moyo wangu
Nakiri kwa moyo wangu
na kutamka kwa ulimi ya kwamba hapana apasaye
na kutamka kwa ulimi ya kwamba hapana hapasaye
kuabudiwa kwa haki
kuabudiwa kwa haki
ila Mwenyezi Mungu mmoja, Allah.
ila Mwenyezi Mungu mmoja, Allah.
Nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Si Mungu wala si mwana.
Si Mungu wala si mwana wa Mungu. Hapo tayari Ali umekuwa wewe ni Muislamu safi kabisa. Yaani umesamehewa dhambi zako. Shehe, kama kuna kanzu pale nyumbani uleta moja, na mimi kesho nimletee naye kofia, nimletee na nini vitabu pia apate. Kama kuna Muislamu ako karibu, kofia kanzu kuje, shekhe wetu naye apate. Unaona Waislamu ni watu wakarimu. Kanzu utapata tena. Waislamu wote ni ndugu. 49:10 Qur'ani. Unaona mimi ni Kalenjin, huyo ni Meru kutoka Tigania, huyu naye ni unaona, huyu naye sasa unaona yaani mambo yote iko sawa kabisa. Teremka.
Ametoka Isiolo.
Teremka.
Haya, 49 10.
10.
49 10.
10. Yaani Mwenyezi Mungu amekujalia, yaani umetoka kazini unapita unakwenda nyumbani, ukaokota uzima, ukapata uzima wa milele. Teremka.
Kwa hakika Waislamu wote ni ndugu.
Ndiyo. Mpe. Kwa hakika Waislamu wote ni nini?
Ni ndugu,
Kwa hivyo wewe ni ndugu ya nani?
ndugu yake.
Yaani Waislamu wote, Waislamu wangapi wamemkaribisha inshallah? Waislamu wangapi wamemkaribisha? Unaona? Hao wote wamemkaribisha. Unaona? Hebu mpe dogo naye pia vile vile naye tuone. Ndugu yangu jambo.
Jambo.
Umesema ni nani?
Jeff.
Jeff, hayo maneno umesikiaje?
Mazuri.
Ni mazuri. Mwenzako ameshaingia na wewe. Yaani kuingia ni rahisi tu. Alafu unajua namna gani? Tutakufundisha polepole hayo mambo mengine. Polepole, si polepole, si kweli? Rudia nyuma yangu, sema ashhadu alla ilaha
Ashhadu alla ilaha
illa Allah wa ashhadu
illallah wa ashhadu
anna Muhammad Rasulullahi.
anna Muhammad Rasulullah.
Ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammad Rasulullahi.
Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Rasulullah.
Nakiri kwa moyo wangu na kutamka kwa ulimi
Nakiri kwa moyo wangu na kutamka kwa ulimi ya kwamba Mwenyezi Mungu ni Mungu mmoja tu na Muhammad ni mtumwa wake.
ya kwamba Mwenyezi Mungu ni Mungu mmoja tu na Muhammad ni mtume wake. Ee Mwenyezi Mungu, nimesilimu, niongoze kujua Uislamu zaidi.
Ewe Mungu, nimesilimu, niongoze kujua Uislamu zaidi.
Waislamu takbir. Waislamu takbir. Ndugu yangu, na wewe ukipata kanzu na kofia itakuwaje? Utafurahia?
Ya.
Sasa tunaona kama huyu mnatoshana kabisa. Shoaib mnatoshana na huyu ama mtoshani ile kanzu kanzu au vipi Saidi? Wanatoshana. Sasa naye apate kofia na kanzu. Kesho mtapita, kesho tutakuwa siku ya mwisho hapa tukielekea safari yetu. Kesho unaweza pita hapa tukusanye hiyo kofia na hiyo kanzu na hebu hiyo kitabu kingine hiyo kwanza, hiyo iko hapo chini hapo. The Path of Islam. Mpatie Njoroge nani Ali. Ali, Kiingereza naelewa? Mpe mic. Mpe mic. Unaelewa Kiingereza?
Elewa Kiingereza.
Sasa hiyo kitabu nimekupa zawadi na kesho nakuletea zingine. Vitabu kama sita na huyu pia nimeletea vitabu. Unaona? Hebu mpatie achague jina, achague jina la Kiislamu. Ndugu yangu, katika Uislamu unapenda majina gani?
Ya.
Au jina gani? Kuna Ali, kuna Hassan, kuna Hussein, kuna Muhammad, kuna Ibrahim, kuna Yusuf, kuna Said, kuna Dhulkarnain, kuna Dhulkifli, kuna Saidi, majina Musa, Ibrahim. Wewe unapenda jina gani katika majina ya Kiislamu?
Say.
Hussein. Hussein, takbir. Allahu akbar. Takbir. Allahu akbar. Yaani neema kubwa. Yaani neema ambayo kwamba leo umepata neema kubwa. Yaani nyote nyinyi ni kama watoto wadogo mlizaliwa leo. Madhambi yenu yote mmesamehewa yani. Ushaona ndugu yangu?
Ya.
Ushaona?
Sawa.
Hussein, unaishi wapi hapa?
Naishi Pipeline.
Pipeline pale gani?
Pande ya Pakawa.
Paka wao.
Ya.
Sipajui sana hapo. Uko karibu na msikiti au mbali na msikiti ile msikiti yetu?
Mbali mbali.
Uko mbali.
Ya.
Sasa na ndugu yangu naye Ali anaishi pande gani Ali?
Mimi naishi Kaka James.
Kaka James ni pande gani tena ndugu yangu? Si mbali na msikiti pale vipi?
Si mbali.
Uko karibu na msikiti?
Ni walking distance.
Walking distance. Sasa utaenda pale kwa mwalimu wa Kiislamu yuko pale. Utamwambia mimi nimekuwa Muislamu, nimesilimu, nahitaji kunifundishe.
Uislamu. Unaona bana? Kwa maana Uislamu sio kusilimu tu kutaja shahada na usijifundishe, nataka na ujifundishe. Kuna mambo mengi kwamba utajifundisha ili uweze kupata mwongozo zaidi. Kwanza ndugu yangu amesema ameenda kupata kanzu. Ameleta kanzu nzuri tena mpya kabisa. Inapendeza. Kwanza nione kivaa kanzu atapendeza ama hatapendeza. Alafu Uislamu anaweza kununua kofia. Kofia kama ipo hapa, nadhani kuna duka hapa ina kofia. Kanzu mpya avae kidogo, apime. Apime. Yeye huyu ndugu yangu amekubali kusilimu kabisa.
Karibu, karibu. Njoo dada unisalimie.
Dada.
Njoo nisalimie, njoo.
Njoo tafadhali, njoo tafadhali dadangu.
Njoo, njoo. Hatuwezi wacha madada pia wawe wapotee tu hivi. Karibu, karibu.
Karibu ndugu yangu. Takbir. Hebu ndugu yangu. Dadangu, njoo tu karibu, usione mbaya, karibu. Acha kwanza ndugu avae kanzu. Mashaallah hii kanzu. Alafu kuna kijana pia hapa anahitaji kanzu Muislamu. Kama unaweza kununua kanzu utakuja pata hasara yote. Hii ni janna, tunatafuta janna. Tena imemtosha vizuri kabisa.
Kabisa.
Allahu akbar. Unapendeza ndugu yangu, alafu Saidi sijui. Yani Saidi ndugu yangu anapendeza sana mpaka nimefurahi.
Kabisa. Karibu sister, karibu, karibu. Usiogope, karibu.
Usiogope dadangu. Njoo, njoo. Shweb, picha. Shweb. Picha hapa. Tunahitaji kanzu ya Islam. Tunahitaji kanzu moja inshallah ya ndugu yetu huyu pia amesilimu. Unapiga pia Saidi, unapiga pia babako. Waislamu bado kanzu moja tu ya ndugu yetu. Bwana angalia amependeza kabisa. Tunaomba kiti kingine kama kuna Muislamu yuko karibu, karibu tumalize tu. Tunaomba kiti tu, kiti moja hapa.
Kitu kingine.
Asisimame shekhe wetu Ali.
Karibu
Amesilimu na Mungu amemuongoza, amemletea hidayah. Allahu akbar, hii neema. Alisimama huku sikanyago na baskili. Mashaallah. Ndugu yetu amepata kanzu. Sasa baada huyu, simama kidogo, Waislamu wakuone. Huyu naye pia amesilimu. Bado kanzu Waislamu. Wallahi apate kanzu naye akae kama ndugu yake. Mashaallah, imekupendeza kanzu. Yaani imekupendeza mpaka nimefurahi. Nani Muislamu anasema atanunua kanzu? Hebu Waislamu mkono juu. Waislamu mkono juu inshallah. Sheikh, kanzu ni pesa ngapi pale inshallah? Nataka Waislamu walete gharama kidogo tupate kanzu ndugu yetu avae kijana naye. Shilingi ngapi kanzu moja? Waislamu, kanzu ni 1200. Hii Muislamu mmoja anaweza kununua. Na kama hawezi, Muislamu uko na 50, uko na 100, wallahi kanzu ije hapa hapa, avae hapa hapa. Na kofia Sheikh, hakuna kofia tena 100. Anataka kusilimu dada pia. Takbir! Takbir! Amka, amka, amka. Dadangu karibu, karibu.
sana, karibu.
Neema, neema kubwa.
Kaa tu kwa kiti.
Neema kubwa. Aka usiogope. Usiogope dadangu, tafadhali keti tu. Hebu Waislamu, nataka kuona Waislamu wangapi wamefurahi. Waislamu wangapi wamefurahi inshallah. Waislamu kanzu ni 1100 hapa hapa kwa duka inshallah. Waislamu 1100 patikane, tununue kanzu hapa. Na kama kuna mtu ana kanzu kwa duka yake ajitolee. Unaona? Inshallah nasubiri keti, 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 keti kidogo. Keti kidogo, na Ali naye pia keti kama kuna kiti kingine. Ali aletiwe kiti ya keti kidogo, Hassan keti.
Ali pia aletea kiti.
Tukingojea kofia. Hebu mpe dadangu Ali Saidi Mike. Dada songea kidogo, usiogope Saidi. Ana mmoja bado watatu. Hebu songe songe. Anaitwa Saidi Mwirigi. Ndugu yangu, dadangu jambo.
Nzuri sana.
Ndio, weka kipaza sauti. Unaitwa nani?
Naitwa Mary.
Mary. Mary kwa Kilugha kingine inaitwa Mariamu. Mariamu. Asante Mary. Na dadako mwingine anaitwaje? Mpe mic. Naomba Waislamu hiyo mchango mlete kidogo tununulie kijana kanzu. Dada anaitwaje? Hiyo mic imezima. Mic imezima hiyo. Inshallah. Kanzu ipatikane huyu kijana inshallah, kanzu ipatikane. Kanzu ipatikane inshallah, kanzu ipatikane. 1 2. Saidi nikushika tu wewe. Barakallahu fikum wa jazakallahu khair. Ndugu yangu. Mic inafanya ama nimpatie hii? Haya. Dada ujambo?
Sijambo.
Nafurahi kukuona. Mimi naitwa Abubakar Kikoech Arap Tingisa. Mimi Muislamu, nampenda Yesu, nampenda Muhammad, nampenda Ibrahimu. Je, umekuja unataka kujiunga na sisi pamoja ama una swali dadangu?
Nilikuwa napita.
Na nikakuja tu nikasikia neno ya Mungu.
Neno ya Mungu. Sasa sisi tunawakaribisha nyinyi katika Uislamu. Tunawakaribisha nyinyi katika nini? Katika Uislamu. Unasemaje dadangu? Kwa Muislamu ni nyepesi, si ngumu. Kina mama wangapi wanamkaribisha mama yao katika Uislamu? Hao kina mama wataleta buibui, wataleta hiyo nguo umevaa hiyo, utang'ara saizi, utakuwa Muislamu, utang'ara sana, utapendeza. Unaona umefunika kichwa. Au unasemaje dadangu? Uko tayari? Takbir! Takbir! Dadangu, ili mimi nataka nikusilimishe alafu nimpe Saidi amsilimishe mwingine. Utarudia maneno nyuma yangu, sema ashhadu pole pole tu. Sema ashhadu,
Ashhadu
au siogope, Allah ilaha illa Allah. Ashhadu alla ilaha illa Allah wa ashhadu
I
anna Muhammad Rasulullahi. Hatari kwa Muislamu mama. Unaona si ngumu. Sema nakiri kwa moyo. Mpe mai kwanza, mpe mai kuyamalize. Sema nakiri kwa moyo na kutamka kwa, weka mai kwa mdomo tu, na kutamka kwa ulimi ya kwamba hapana apasaye kuabudiwa kwa haki ila Mungu mmoja. Weka mai kwa mdomo tu, na Muhammad ni mtume wake. Takbir. Unapenda jina gani ya Kiislamu? Kuna Mariamu, kuna Fatuma, kuna Zaitun, kuna Rahma, kuna jina lingine gani kina mama? Halima, Aisha. Unapenda gani dadangu? Weka mdomo, mwambie kina mama. Weka, unapenda nani?
Aisha.
Takbir. Amechagua jina Aisha. Kina mama nataka abadilike. Kama kuna karibu Sara anapatiwe, kama kuna ile nguo kina mama apatiwe Uislamu. Avae nguo arebeke. Dada, na wewe unaitwa nani? Mary, uko tayari? Sema ashhadu alla ilaha
Ashhadu alla ilaha illa Allah ashhadu anna ahada Muhammad
illa Allah illa Allah wa ashhadu anna Muhammad Muhammad Muhammad
Muhammad Rasulullahi.
Rasulullahi. Nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba Mwenyezi Mungu ni Mungu mmoja
Nimekiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba Mwenyezi Mungu ni Mungu mmoja
na Muhammad ni mtume wake.
na Muhammad ni mtume wake.
Ewe Mwenyezi Mungu, ewe Mwenyezi Mungu,
O Mwenyezi Mungu
niongoze katika Uislamu,
niongoze katika
katika Uislamu.
Uislamu.
Waislamu takbir. Waislamu sijasikia bana. Waislamu takbir. Mashaallah, mashaallah. Dada yangu Mary, unapenda jina gani ya Kiislamu? Kuna Mariamu, kuna Hadija, kuna Fatuma, kuna Zaitun, kuna Rahma, kuna majina haya yote unapenda jina gani?
Mariamu,
Mariamu, takbir. Mariamu alikuwa mamake Yesu. Suratul Maryam sura 19 aya 19 16. Hebu sikia hapo.
Qur'an 19 16.
Waislamu tunaomba kina mama wavae nguo, wakae sasa vizuri nao wajue kwamba wamekuwa Waislamu. Hizi manguo kama mnao kina mama leteni inshallah. Hii ni nusra. Na kuna
Na mtaje Mariamu kitabuni humu
ndio. Na mtaje Mariamu kitabuni humu
alipojitenga na jamaa zake.
mpe. Mungu anasema nani atajwa kwenye Qur'ani? Mariamu.
Mariam,
Kwa hivyo kuanzia leo wewe ni nani?
Mariamu
Mariamu. Dini gani?
Waislamu.
Waislamu. Umelazimishwa na mtu? Umependa mwenyewe? Allahu Akbar. Wacha nguo ikuje, nguo inakuja kina mama. Leteni nguo kina mama jamani. Hata kama ni dera ikuje, hata kama ni nini, Waislamu ikuje.
Suri suri, karibu karibu.
Haya.
Ametoroka wane niye.
Kina mama leteni nguo.
Suri wenga wenga.
Leteni nguo, leteni nguo jamani kina mama. Nguo inakuja. Mama usitoke, nguo yako inakuja. Kaa chini kidogo. Nguo inakuja sahi sahi. Simama mama, usisimame, kaa chini tu kwa heshima yangu.
Suri suri please.
Kwa heshima yangu.
Kuja kada.
Kwa heshima yangu inshallah.
Suri.
Kwa heshima yangu kina mama.
Sikuje kidogo bana.
Hebu Waislamu mkono juu, Waislamu mkono juu inshallah. Waislamu mkono juu.
Wakristo wa kweli mkono juu, Wakristo wa kweli. Sasa Waislamu inshallah, nimepata hapa kijana pale, nipatikana shilingi ngapi hapo kijana apate kanzu sahihi? Sheikh nihesabie ipatikane ngapi? Anunuliwe kanzu sasa hivi, kuje kanzu. Sheikh, kwa pale mwenye ile sheikh wangu mweupe alete kanzu. Leta hii. Leta hii. Alete kanzu. Atatufanyia 1000. Hiyo leta huko, atatufanyia 1000 kanzu. Ule kijana wetu nenda kalete kanzu moja. Kofia iko? Kofia. Kofia iko?
Cheni, karibu karibu Cheni.
Leta kofia mbili, leta kofia mbili inshallah.
Cheni sio karibu bwana.
Achukua mic. Saidi. Haya inshallah. Kuna anataka kusilimu mwingine? Nani mwingine anataka kusilimu?
Ama kama pengine kuna swali?
Ngoja kidogo, unajua singependa mgeni achoke sana. Mama acha kae tu hapo aliko hapo. Hapo pale yuko tu kama mama hapo hapo. Kaa tu chini hapo. Usiogope, hao ni dada zako hawa. 49:10 Qur'ani. Saidi.
Abubakar
49:10 Qur'ani.
Inasema 49:10. Qur'an inasema hivi 49 aya yake ya 10.
Inasemaje? Inasemaje?
Waislamu wote ni ndugu.
Waislamu wote Mpatie Mariamu. Mariamu, Waislamu wote ni nani?
Ni ndugu.
Vile umekuwa Muislamu, umesilimu, unasikiaje roho yako? Roho yako inasikia namna gani sasa hii?
Poa.
Unasikia vizuri? Sasa hivi umesamehewa madhambi yako yote, umekuwa kama mtoto mdogo aliyezaliwa leo. Unaona mtoto aliyezaliwa leo? Yaani kama uliyezaliwa leo. Unaona ndugu yangu? Hebu Waislamu takbiri. Waislamu wangapi wamefurahi inshallah, mkono juu. Kesho tutamalizia muhadhara hapa inshallah. Barakallahu fikum wa jazakallahu khair. Inshallah Waislamu. Hapa tuna shilingi ngapi imebakia Sheikh Saidi? Watuongeze shilingi 3000. Isaidie mambo mawili matatu, na kesho pia vile vile tutakuja kutoka town, tutakuja na kanzu zile za second na kofia zile zile nini watu wapate inshallah. Sheikh azungushia Waislamu huyo bag kidogo. Weka hii bag ya kamera hii. Bag ya kamera Sheikh. Zungushia kila Muislamu hapo, tunahitaji gharama kidogo isaidie kazi ya Mungu, watu wapate kujua haki. Tuna 800 hapo inshallah. Muislamu na 1000, una 500, una 200, weka hapo ifanye kazi ya Mungu. In tansurullaha yansurukum. Nani mwingine angependa kuwa Muislamu? Nani mwingine angependa kuwa Muislamu? Yupo? Tembea mpaka huko mwisho Sheikh, kila pahali inshallah. Kuna mtu anashughulika nguo za kina mama jamani? Inaletwa eh? Kina mama anataka wavae vizuri apendeze kabisa. Mpatie huyo kijana aniambie nasikiaje tangu alipo. Kijana, hujambo?
Jambo.
Unasikiaje vile ulivyosilimu?
Vizuri.
Unasikia nafsi yako vizuri eh?
Ya.
Sasa wewe karibu sana. Kaa nayo Shoaib, kaa nayo. Sasa unaona ndugu yangu, yaani wewe leo umepata bahati kubwa katika maisha yako. Yaani hakuna wewe mwenyewe siku utasoma Uislamu na kujua Uislamu utakuwa unatoa machozi. Mwenyezi Mungu anasemaje baba? 5:82 ukianzia pale sehemu yetu teremka chini, Mungu anasemaje?
5
82 Qur'ani.
Inasema na utawaona walio karibu kwa Waislamu, walio karibu na urafiki.
Inasemaje?
Ngoja nifike
Naona unafika baba,
Inasema hivi 5:82.
Ndio.
Utawaona walio karibu kwa urafiki na Waislamu,
Ndio. Walio karibu na urafiki na Waislamu ni wale muhadhara, ni wale wanaosema sisi
ni wale wanaosema sisi ni Wakristo. Haya ni kwa sababu wako miongoni mwao wanavyuoni wachao Mungu, na kwa sababu wao Wakristo,
ndio ndio kwa sababu hao Wakristo hawana kiburi, wakijua Uislamu ndio haki wao usilimu endelea.
hawatakabari, wakijua haki huifuata, na wanaposikia yaliyoteremshwa kwa mtume,
Wanaposikia yale yaliyoteremshwa kwa Mtume Muhammad
na yakaingia katika nyoyo kuwa ni kweli, utaona macho yao yanamiminikwa na machozi kwa sababu ya haki walioitambua.
ndio Unaona, utaona wao Wakristo wanaposilimu nyoyo yao, yani macho yao yanatoka na machozi kwa kuona ile haki iliyowafikia. Kwa hivyo ndugu yangu kama sasa hivi unaitwa nani?
Ali, anaitwa Ali.
Ali. Mpatie mic. Vile umevaa hiyo kanzu unasikiaje?
Nasikia vizuri sana. Nasikia vizuri.
Yaani leo Mungu ameteremsha malaika hapa wanashuhudia nyinyi mkisilimu. Unaona ndugu yangu?
Ndio.
Unaona milango za mbingu ziko wazi, yani nyinyi hamna dhambi hata moja.
Unasikia? Hebu mpatie dada anaishi wapi dada? Wacha kanzu kuja ndugu yetu. Dada anasema anaishi wapi?
Nairobi Road.
Nairobi Road ni wapi? Oh, ukielekea hivi pale namna hii. Asante sana. Na mama naye anaishi pande gani? Sasa unaona ungesogea karibu ingekuwa vizuri sana mama, tumalize. Tumalize hii habari. Ndio kanzu imekuja. Sasa bado nguo za kina mama ndio bado jamani, bado haijafika. Wakati wapate kina mama ruhusa ndio wakuje. Saidi, namba ya mama, chukua simu sababu ndio tuwafuatilie katika kusilimu kwao, tusiwawache hivi. Waislamu, wallahi Mwenyezi Mungu amekupa hela, toa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, isaidie kazi hii ya dawa. Wale walionunua spika hii na spika ile na spika ile. Kwa hivyo maisha tutatafutia kesho. Size ngapi hiyo? Kama ile ni 50 ngapi ile? 54. Haya, mpatie 52 ndogo. Toa mvalishe. Waislamu takbir. Waislamu takbir, kanzu inapendeza mashallah. Oh, iko paka na Punjab. Avae suruali juu yake hiyo. Shweb wa nini wakumute. Wanavaa kanzu mashallah, neema kubwa. Neema kubwa kabisa. Leo ni siku ya watu kusilimu. Mashallah, mashallah. Anapendeza kabisa yani hapa anapendeza. Kofia sitakuja nazo kutoka town. Hii gharama inapatikana hapa. Kesho mpitie hapa saa 10 tupate kofia na baadhi ya vitabu. Sasa mashallah imependeza. Imependeza sana inshallah. Allahu akbar. Imewapendeza kabisa. Imewapendeza kabisa, yani mimi nasema imewapendeza kabisa. Simama hapa Ali, nani Ali na wewe mwenzako simama. Kujeni hapa karibu na mimi. Mashallah. Ndugu yangu nasikiaje?
Vizuri.
Utawacha Uislamu kweli?
Hapana.
Kweli eh? Utakuwa unasali kila siku.
Ndio.
Na ndugu yangu naye
Nimefurahia.
karibu sana katika Uislamu, jisikie uko huru, jisikie nyumbani. Yaani hii ndio Uislamu. Unaona? Dada karibu, karibisha pande ile Saidi. Yaani Shoaib. Waislamu takbir. Leta hitu. Dada keti chini dakika moja. Wallahi kina mama tunasubiri nguo. Tunasubiri nguo jamani kina mama. Inakuja, mpe dada kipaza sauti zaidi. Dada unaitwaje? Jaizi. Jaizi, dini yako dini gani? Dini yako dini gani bwana dada Jaizi? Wewe Mkristo. Ndio. Sasa unasemaje? Uko tayari kwa Muislamu ama bado? Uko tayari? Waislamu takbir. Waislamu takbir. Kwa hiyo sitajipenda sana na mwenzangu Sheikh Saidi naye pia vile vile naye apate thawabu hizi inshallah. Umekuja na mguu mzuri Nakuru, watu wanasilimu. Takbir.
Haya dada, utarudia haya maneno nyuma yangu, sawa? Tunaanza kwa Kiarabu alafu unarudia kwa lugha ya Kiswahili, sawa sawa? Usiogope, sawa? Hawa wote ni dada zako, sisi ni ndugu zako. Sema bismi
Ismi
lahi rahman rahim, ashhadu an la ilaha illa Allah wa
Lahi Rahman Rahim. Ashhadu an la ilaha illa la wa
ashhadu anna Muhammad Rasulullah.
ashhadu anna Muhammad Rasulullah.
Tumesema kwa lugha ya Kiarabu, tunaingia kwa lugha ya Kiswahili ndio watu waelewe na wewe uelewe nini umesema. Sema kwa jina la Mwenyezi Mungu
Kwa jina la Mwenyezi Mungu,
mwingi wa rehema, mwingi wa rehema, mwenye kurehemu.
Mungu wa rehema, mwingi wa rehema, mwenye kurehemu.
Nashuhudia ya kwamba hapana Mola apasaye kuabudiwa kwa haki ila Mungu mmoja.
Nashuhudia ya kwamba hapana Mola apasaye kuabudiwa kwa haki ila Mungu mmoja.
Na nashuhudia ya kwamba Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Na nashuhudia ya kwamba Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Tayari umeshakuwa Muislamu. Umekuwa nani? Umekuwa Muislamu.
Naomba kiti moja.
Ukiwa Muislamu unabadilisha ile jina ya zamani. Umesema unaitwa nani? Daisy. Unabadilisha jina ya Daisy nani? Daisy nani? Daisy, hiyo jina nyingine ya pili, the second name ama surname nini? Jina ya pili. Mimi naitwa Saidi Mwirigi, wewe unaitwa Daisy nani? Awichi. Aya, asante sana. Sasa unaitwa, unabadilisha jina Devi, unaitwa jina lingine, sawa? Na kuna majina mazuri ya Kiislamu. Kuna Fatma, kuna Aisha, kuna Rahma, kuna Zamzam. Gani ingine nipatieni, tusaidieni majina. Zahara, ungependa jina gani? Fatima. Takbir, takbir Waislamu. Kwa hivyo kutoka leo unaitwa Fatima, sawa? Na wewe ni Muislamu, sawa? Karibu sana katika Uislamu.
Anzio nguo.
Naam, upande wa wanawake tunaomba inshallah tuweze kuwapatia dada zetu nguo za Kiislamu angalau wabadilike vizuri inshallah. Karibu sana katika Uislamu, unaitwa Fatima. Na ukiingia katika Uislamu inatakikana zile tabia ambazo ulikuwa nazo, sijasema ulikuwa na tabia mbaya, nasema mfano kama ulikuwa na tabia mbaya unaacha. Na Uislamu ni kusoma na kufuata matendo ya Mwenyezi Mungu. Kile Mungu anakukataza unaacha, kile Mwenyezi Mungu amekuamrisha unafuata, ndio upate rehema za nani? Za Mungu, na upate baraka za Mungu. Kwa hivyo karibu katika Uislamu. Dada yetu ameletewa jalbab na yeye pia ameletewa jalbab. Hebu avae tumuone jinsi atakavyokuwa. Na mtu akishasilimu unasamehewa madhambi yako. Mwalimu, sijui ungekaa pale tutoe aya moja ama masaa yameisha? Masaa yameisha ama bado? Bado tuko na dakika, mna swali na 45 na 45. Kwa hivyo kwa sababu ya kufunga vyombo tutaharakisha kufunga, lakini kesho inshallah tutakuwa. Waislamu wangapi wanasema tuwe hapa kesho? Waislamu wangapi wanasema tuwe hapa inshallah kesho? Waislamu hamtaki tuwe kesho? Wangapi wanasema tuwe hapa inshallah? Mashaallah, naona tuko wengi, tunataka dawa iendelee. Kwa hivyo inshallah narudisha kipaza sauti kwa Amir Saab, Sheikh Abubakar amalizie mkutano inshallah.
Inshallah kabla tujaondoka ama tujafunga mkutano, kina mama jamani, alikwenda kuleta nguo amekwenda mbali sana. Hao kina mama wavae, alafu naomba kina mama mmoja katika kina mama achukue namba zao, achukue namba za kina mama wajulikane wanatoka wapi, ndiposa waweze kufuatiliwa, waweze kujua wametoka wapi inshallah. Mashaallah. Amka dada uvae, amka uvae hiyo nguo, amka uvae. Amka uvae nguo jamani. Kina mama wamejitolea. Takbir. Waislamu takbir. Waislamu takbir.
Allahu Akbar.
Mashaallah, hii ni neema katika neema. Neema katika neema za Mwenyezi Mungu.
Muoneshe
Muoneshe mama hiyo nguo vile inavaliwa. Ingiza mkono pale inatakana kuingiza mkono. Na hiyo mkono mwingine ingiza pande hiyo dada. Unaona? 640. Haya, ongeza na ile Sheikh. Barakallahu fikum. Jazakallahu khair. Mashaallah, mashaallah, mashaallah. Wanapendeza kweli kweli. Mashaallah, mashaallah. Hapa kwa 914 ni kata sio?
Tutakata kwa tukata.
Inshallah. Waislamu takbir.
Allahu Akbar.
Dada, umependeza kweli nakwambia. Hebu hujajiona wewe, hebu kaa chini.
Mashaallah.
Mimi nakwambia umependeza. Umependeza kabisa yani. Hebu mpe mic, mpe mic. Dadangu unajisikiaje sasa hii?
Poa.
Hiyo nguo utatoa? Nguo hiyo utatoa? Hapo utakuwa unavaa. Na utapata zingine hapa kina mama, nguo utapata zingine. Bora uwe Muislamu utakayeshika Uislamu na usiogope mtu yote kwa kuwa umekuwa Muislamu, unasikia? Mama achilia nguo chini kidogo. Unaona? Mlete kiti hapa, kae hapa kidogo.
Jamani, mtawakumbuka kweli ama mtawasahau? Hebu Waislamu mkono juu inshallah. Waislamu takbir. Waislamu takbir. Hebu Waislamu wangapi wamefurahia inshallah? Waislamu wangapi inshallah? Takbir. Waislamu takbir. Neema kubwa. Dada yetu hajapata nguo inakuja. Ya dada watatu pale. Asante sana. Yeye anatoka hapa karibu. Ataletewa. Anatoka karibu hapa, si ndio? Barakallahu fikum wa jazakallahu khair inshallah. Waislamu, hii ni moja katika neema ya Mwenyezi Mungu. Watu kuingia katika dini ya Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu anasema baada audhu billahi minashaitani rajim. Idha jaa nasrullahi wal fathu wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwajan fasabbih bihamdi rabbika wastaghfiru innahu kana tawaban. Yaani utakapoona watu wanaingia katika dini ya Mwenyezi Mungu makundi makundi, dadangu unaona mpaka anasikitika, machozi yanataka kumtoka, anaona kwamba ameingia katika dini ya Mungu, dini ambayo kwamba inafuata maadili mema, sio kuvaa skati nafika hapa. Ukikaa chini inakuwa hatari sana. Unavaa nguo unajistiri. Hivyo ndivyo inavyotakikana inshallah. Barakallahu fikum wa jazakallahu khair inshallah. Wallahi Waislamu ni neema kabisa. Ni neema hii, ni moja katika neema ya Mwenyezi Mungu. Na nimemwona imamu anapita pita na masheikh kabisa msikitini. Imam Saad apita hapa, Imam Sheikh atena na vijana hawa kwenye sinagogi, halafu tuone namna gani. Uzuri imamu naye Mwenyezi Mungu amemleta, anapita hapa inshallah. Kwa hivyo Waislamu inshallah.